Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Ready guys. Introduction. Naitwa Gigy Money. Mimi naitwa Gift. Almaarufu Gigy Money, ni balozi au influencer wa Farasi and I'm very proud. Kama unavyoona nimevalia na green na mpango wa kuuza gari kwa sababu nina ofa ya kupanda farasi whole month, baby. Any question? No question. Oh, Romy.
Mimi naitwa Romeo George. Nafahamika kama RJ the DJ, Romy Jones. Mimi kikubwa ni furahi tu kuwa mmoja wa familia ya Wanafarasi. Kwa sababu pia wapo watu wengi, lakini mpaka nimechaguliwa mimi ni inaweza kuwa ni nafasi ya kipekee. Kwa hiyo yes, from now on ukitaka kujua zaidi kuhusiana na Farasi unaweza ukaingia kwenye Instagram page yangu. Yes, utaona mengi zaidi kwa sababu nitakuwa naitangaza mara kwa mara. Yeah, thank you so much.
Habari zenu.
Salama salama.
Kwa majina naitwa Peter Welbert Mkoba. Ni manager wa Joti, lakini nipo kumwakilisha Lucas Lazaro Mhuvire ambaye almaarufu kama Joti. Joti ni ambassador wa Farasi International au Farasi. Kikubwa tunamshukuru Mungu kwanza kwa kampuni kubwa kama Farasi kutuamini, lakini pia kuona kwamba tunafaa, tunaweza tukafanya kazi na Watanzania wote. Hivyo tupo hapa kuwakaribisha Watanzania wote, mwenye smartphone, mwenye simu ya kawaida, udownload application, lakini pia tuendelee kutumia Farasi kwa sababu utasave vitu vingi, kuna zawadi nyingi ambazo unapata, kuna manufaa mengi ambayo unapata ukitumia application ya Farasi. Hivyo tunachukua nafasi hii kuwakaribisha sana. Mkihitaji chochote kuhusiana na Farasi, taarifa yoyote kuhusiana na Farasi, basi utakaribia kwenye page yetu Instagram, lakini pia usiwe mbali kwenye YouTube account yetu. Karibu sana, tunashukuru sana Farasi.
Kuna wito nao kwa watu wenye wanapenda vitu vya bei nzuri kama mimi. Actually nimetumia farasi mara tatu mpaka sasa hivi. Kusema ukweli zao nikidanganya sio wataniangalia kwenye hapo mitambo wanayo. Kwa hiyo oya na buku 7 wameniwekea tu. Sasa kikawaida nimewaza mimi ni mtu wa kutoka sana usiku, nika imagine siku kipochi kimeibiwa. Afu kwenye hapo yangu kuna 7,000, sinafika nyumbani. Umeelewa? So Farasi Marriage is something I love and I will work on it na nitaipamba na nitaisifia and I'm ready for it. I love you guys. Hicho tu. Yaani msisahau mchongo ni hela inaingia hata ukirequest. Afu sio simu za kusema mbona sikuoni ulipo, nielekeze. Yaani farasi ramani zao hazina mbambamba, hazina vichochoro. Unasikia tu niko nje 3 minutes and you know what? I love you farasi. Niulize.
Unatoka sana, umesema
Nazurura sana.
na mashoga zako wengi wengi unakuwa nao, sio kwamba utaitia hasara kampuni, mashoga zako ndio utataka wapande farasi unatia hasara.
Hapana, hapana, hapana. Kiukweli juzi yenyewe nilikuwa niko saluni na Madam Wema na nikamdownloadisha, niliingia mwenye kwenye iPhone yake. Wema download farasi. Naongea ukweli. Yaani kabla sijatambulisha kuna baadhi ya watu yani kama waje wana namba huko zinapanda, yani nina promo yangu ya chini chini, nguvu yangu. Wewe kama shoga yangu download farasi. Futa hizo hapo ambazo mpaka tuongee. Yaani unakuta dereva anakukaribia, sikuoni bwana, na bado mimi nakulipa. Ni wewe nani? So unakuta huku unabembelezwa, how are you madam? Niko hapa. Ela yani uje usije mimi hela napata. So farasi wameweza. And kuhusu hasara siwezi kutia hasara, nina discount yangu pambe.
Kwa Wema hana gari, ndio maana umemshauri download.
Mimi mwenyewe nina gari lakini wewe unajua mambo ya farasi. Wewe ukisikia farasi unaona nini? Sio rudi tu. Yaani mimi ni leo afu niendeshe gari. We Heshimu pombe na farasi. Nitakufa.
Na swali kwa dada nani, jina limenitoka kidogo. Okay, last year, kama sio last year but the other year, kulikuwa kuna complaints nyingi sana za watu wanaotumia usafiri, wale madereva wa application zingine, na mpaka moja ya applications ilifungiwa. Wewe ulikuwepo kwenye strike ya wale watu walio strike pale Leaders, na haukuwa na majibu kuhusiana na issue za pricing na faida wanazozipata wale, kwamba nyinyi hamna uamuzi mpaka LATRA sijui Sumatra, ndo utanisaidia kidogo hapo. Farasi wamekuja, ile changamoto umeshaitatua ama wanaenda kuiface the same kama last year?
Okay. Ni kwamba ile changamoto bado tunayo na ni kwamba tulikuwa tunaitegemea LATRA wawe waamuzi wa changamoto ambayo tulikuwa nayo. Ndio maana mwanzo tulikuwa hatuwezi kupata majibu kwa sababu walikuwa hawajaja na majibu halali na halisi. Kwa hiyo sasa hivi wamekuja na majibu ambayo bado yana ukangafu, sijui yana ukakasi kwamba hawapo kama vile walipo. Tukienda kwa stage ya price, wana solve price afu wanaharibu kwenye commission. Wakija kwenye commission wanaharibu kwenye price. Lakini kwa sababu farasi wamekuja, naamini kwamba watakuwa wakombozi wa madereva, kwa sababu farasi hawachaji commission. Alafu pia kuna baadhi ya kampuni wanakuja kama vile hawachaji commission, lakini bei wanazoziweka ni bei za chini ambao wameshatoa zile commission kwa ajili ya promotion kwa abiria wake. Lakini farasi tumejaribu na tumefanya nayo kazi. Kama sehemu ni shilingi 10,000, kama kampuni nyingine ambao wanachukua zile commission, na farasi wako hivyo hivyo 10,000, na ile commission inaingia kwetu, sio ya kijanja janja. Na niseme lingine, madereva wengi sana wanaogopa, wanachukia ofa kwa makampuni wengine, lakini tunaisifia farasi na tumekubali farasi kwa sababu wanatoa promotion. Even Gigy Money hapa amepewa promotion labda shilingi 7,000 au elfu ngapi, and then ile promotion haitumizi sisi. Nabeba Gigy Money kwa promotion yake ya shilingi 7,000 au 5,000, lakini mimi nikienda tu trip farasi wameweka mpunga kwenye akaunti yangu.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.